Ndugu zangu, kwanza kabisa ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaanza kuzungumza maudhui nilokuwa naikusudia kuisema, nitangulie kusema kwamba ndugu yangu mmoja kati ya wale vipenzi ambao wanaamini tukiomba Mungu anapokea dua, ameahidi milioni 1. Chama Amiri, mnifuate nikwambieni anaitwa nani. Mada tunayokusudia kuizungumza jioni hii ni ubora wa Qur'ani katika zama za sayansi na teknolojia. Ndugu yangu hapa Sheikh Saidi alipokuwa akizungumzia thamani ya Uislamu na kitabu cha Qur'ani, alizungumzia errors, makosa yaliyopatikana kwa mujibu wa maelekezo ya kompyuta kati ya Bible na Qur'ani. Bible ilionekana kuwa na makosa mengi sana, zaidi ya 1101. Qur'ani haikupatikana na makosa. Ilipotumbukizwa Qur'ani katika kompyuta ilitoa maelezo ya 19 19 19, 19 19 19. Walipokliki ili waangalie kwamba hizo 19, hayo 19 kwamba ni errors, ni makosa ndani ya Qur'ani, kompyuta ikasema si errors, si katika makosa. Maana yake ikatoa majibu kwamba 19 ndiyo mfumo wa Qur'ani. Na unapoitazama Qur'ani yote utagundua imepambwa katika namba 19. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanzia mwaka wa 610 AD. Wengine wanasema 611. Iliendelea kushuka mpaka 633. Miaka 13 Qur'ani ilishuka katika mji wa Makka, na miaka 10 Qur'ani ilishuka katika mji wa Madinati Munawwara. Katika mji wa Maka Qur'ani zilishuka sura 86, na katika mji wa Madina zilishuka sura 28. 86 jumlisha 28 ni 114. Kwa hiyo Qur'ani yote iliyoshuka kwa Mtume ina sura 114 zilizowekwa katika juzuu 30. Ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Imefanywa katika password namba ya 19, interlocking system on base number 19. Kwa hiyo msingi wa Qur'ani ni mathematics, hisabati. Na hesabu duniani ndiyo elimu mama. Elimu yoyote utakayoisoma duniani lazima iambatane na hesabu yoyote. Nikisema yoyote namaanisha yoyote kweli kweli.
Yaani huwezi kusoma chochote kinachoitwa elimu halafu ndani yake hakina hesabu, hakiwezekani. Hata kama unasoma lugha ya Kiswahili, yani ili ujue Kiswahili lazima ujue hesabu, kwa sababu ili utamke ka lazima ujue kwamba hesabu iliyopo ni muunganiko wa herufi mbili, K na A ndio zinatengeneza K. Kwa hiyo unapoweka kwenye mind kwamba K na A zikiungana ni K, maana yake tayari umerudi katika hisabati. Kwa kuwa Qur'ani ni mama wa elimu, ndiyo maana ikawekwa katika msingi wa mama wa taaluma ambayo ni hisabati. Ukitaka kuiona namba 19 ndani ya Qur'ani inapatikana katika aya ya kwanza kabisa, kabisa katika Surat al-Fatiha, maneno yasemayo Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno haya yana herufi 19. Lakini kwa nini imekuwa 19? Kwa sababu katika tarakimu za namba nzima 9 na 1 the first and last, kwa sababu katika tarakimu hesabu ziko 9 tu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Ukiandika 10 utaandika 1 kwa maana unairudia, utaandika 0 herufi ya mkopo isiyokuwa na hesabu, unatengeneza 10. Kwa hiyo kuanzia 1 mpaka 9 ndio unapata namba 19, na 19 inaandikwa kwa namba mbili, tarakimu mbili, 1 na 9. 1 ndiyo namba ya kwanza katika namba nzima na 9 ndiyo namba ya mwisho katika namba nzima. Maana yake Qur'ani the first and the last revelation. Qur'ani ndiyo mwanzo na mwisho wa funuo za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Kwa hiyo tunapozungumzia 19 tunazungumzia namba herufi mbili zilizo bora kabisa miongoni mwa tarakimu namba mbili ambazo zinabeba ujumbe wa mwanzo na wa mwisho katika kuthibitisha ubora wa kitabu kitakatifu cha Qur'an. Kama ilivyo 1 na 9 ni katika namba nzima, ni namba zilizokamilika, ndivyo ilivyo Qur'ani kuwa kitabu kilichokamilika. Hakina upongo, hakina utenge wala upungufu. Jambo ambalo kwenye vitabu vingine huwezi kulikuta hili. Ukiisoma Biblia aya 5 za mwanzo zinatosha kukuonesha makosa lukuki. Aya 5 za kwanza katika Genesis, Mwanzo. Kama we ni msomi wa Bible, rejea aya hizi. Unaweza ukafungua Bible yako hapo hapo nyumbani ulipo. Andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru na giza, akaiona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza. Nuru akaiita mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Yaani aya hizi zina makosa kama 1000 hivi. Aya hizi zina makosa kama mangapi? Alafu kitaka kuthibitisha aya hizi zina makosa, tulia taratibu katika kuzifuatilia. Tunaanza tena kuisoma hiyo aya. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ama kumbe kitu cha kwanza Mungu kuumba ni nini? Kwa hiyo ukimtoa muumba, viumbe vya mwanzo ni nini? Sijui ninaeleweka vizuri. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji.
Maji yamekuwepo kabla ya kuumbwa, kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Kwa hiyo cha mwanzo kuumbwa ni mbingu na nini? Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Vilitoka wapi wakati mbingu na nchi ndio vya mwanzo kuumbwa? Mungu akaitenga nuru na giza, akaiita nuru mchana na jua akaliita usiku. Yaani akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Kwa hiyo kumbe Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi akaita nuru mchana, akaliita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Katika aya hii tena tunafundishwa kitu kingine. Kumekuwepo siku kabla ya mchana na usiku kuumbwa kwanza. Kumekuwepo usiku wakati dunia imeumbwa kabla ya vingine kuumbwa. Imekuwepo nuru, yamekuwepo maji kabla Mungu hajayaumba. Kwa hiyo maji na Mungu vimezuka tu, ila dunia ndo iliumbwa na Mungu. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani kuwepo kiumbe bila ya kuwepo na muumba, haiwezekani hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi tu tayari tunaona contradiction ya Bible iko kubwa sana. Na ukitaka kuona contradiction ya aya hizi, tutakapoingia kwenye mada ndo kuna kitu utajifunza. Lakini ukienda katika 26, 27 hiyo hiyo Mwanzo unakutana na maneno yafuatayo. Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki na ndege wa angani. Mungu anaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Katika akili ya kawaida tu, mtu amegawika katika makundi mawili. Kuna female na male, kuna wanawake na wanamume. Mungu kaumbwa kwa mfano wa mtu. Mwanamume ana ndevu, mwanamke ana matiti. Mungu ana sura ipi? Maana ukimuumba Mungu ana midevu, ana sura ya kiume. Ukimuumba Mungu ana matiti, ukimtengeneza Mungu ana matiti, ana sura ya kike. Na wote ni watu, na Mungu kajiumba kwa sura yake. Vipi? Haiwezekani. Hizi ni era. Hizo ni nini? Ukienda 32:24 Genesis 32:24 Mwanzo hiyo hiyo, unamkuta Mungu na Yakobo anapigana mweleka. Yakobo anampiga kabari Mungu mpaka anaona aibu, asubuhi kukicha ataonekana. Inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akamkabiri, akampiga roba, akamkunja mpaka asubuhi. Yule mtu akamuuliza, wewe ni nani? Yaani huyo Mungu anamuuliza Yakobo, kwani we nani? Yakobo kaminya Mungu kabari kisawasawa. Ukisoma hiyo aya inasema ilifikia mahala Mungu alipigwa mweleka katika paja la, alimpiga mweleka Yakobo katika paja lake, Yakobo akateguka msuli wa paja. Huku Mungu anaomba radhi, niache niende zangu, watu wataniona. Sasa Qur'ani haiko hivyo. Hatusemi haya kudharau vitabu vya watu wengine, lakini akili ya kawaida itumike, na ndio lengo la kuumbwa kuwa mwanadamu. Usifike mahala ukaifanya akili yako kama mzigo usiofunguliwa. Pale haki inapodhihiri, basi lazima uitumie akili yako kuitafuta haki hiyo. Sasa Qur'ani ndio kitabu pekee Mwenyezi Mungu anasema hakina shaka ndani yake na ni uongozi kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumzia Qur'ani katika ubora wake zama hizi za sayansi na teknolojia, hakufanya kosa katika kuipanga Qur'ani, kwa sababu alitambua viumbe watakaokuja wakati wa zama za Qur'ani watakuwa watafiti sawasawa.
Leo hii ukisoma Qur'ani, na hapa nataka niseme pia na mashekhe, mada yangu kidogo itawagusa wasomi sana leo, taniwia radhi. Kuna maneno mengine nitasema mtakuwa hata mnielewi. Yaani mada hii sikulengi wewe tu unayenisikiliza, na walenga wasomi wa ulimwengu. Yaani mada hii ikifika kwenye university ndo watajua kwamba Qur'ani inatisha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya pili ya Surat al-Fatiha, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zenye ukamilifu zinamstahiki Mola wa limwengu zote. Tafsiri yangu inakupa shida hapo kidogo, maana wewe ungesema Mola wa ulimwengu wote. Ukishakuwa ulimwengu wote, maana yake ulimwengu ni ngapi? Ni mmoja, na ulimwengu si mmoja. Universe, tunapozungumzia universe, ulimwengu si mmoja. Kuna matrilioni ya universes. Universe ziko nyingi, ila maarufu sana inayojulikana ni ngapi? Moja. Maarufu sana inayojulikana ni hii stationary, jua letu lenye sayari 11, 9 zinatajwa maarufu zinazozunguka jua letu. Ndio universe, ndio sayari tuliyozoea, ndio ulimwengu tuliouzoea. Ulimwengu huu wenye jua moja na sayari 9 maarufu: Dunia, Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, Mercury, Saturn na nyingine. Ulimwengu huu ni moja kati ya limwengu nyingi za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutupeleka mahala ili atupandishe elimu, atusogeze kidogo katika fikra ili tuweze kwenda sawa na anachokikusudia. Kwa sababu wakati Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, kuna aya nyingine wakati wa kina Sayyiduna Umar bin al-Khattabi zilikuwa zinasomwa tu kwa sababu Mungu keshasema na ulazima uamini hivyo Mungu alivyosema, lakini maana, tafsiri na lengo la aya nyingine zilikuwa hazikufanya kazi wakati ule, ila wakati huu. Na zipo aya ndani ya Qur'ani hivi sasa bado hazijafanya kazi kwa lengo lake. Tunazisoma zinabaki aya tu na tunazikubali kwa sababu Mungu kishatutaka tukubali, na sisi tuna imani na yakini Mungu hasemi uongo, tunakubali. Lakini ukiletewa utafsiri unakwenda mbio. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Anbiya aya nambari 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma. Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri wapinzani wabishi, anna samawati wal ardha kanata ratkan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na hii ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Kumbe Qur'ani inatufundisha katika mfumo wa uumbaji ulimwengu, kwa kila unachokiona cha chini na cha juu vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akafanyaje? Akakilipua. Na hakuna mwanasayansi duniani anayepinga kwamba ukikaa katika sayari yoyote ile pale itakuwa ndio ardhini kwako na juu yako utaona mbingu kama unavyoona katika dunia. Tofauti itakayotofautiana ni aina ya mbingu iliyopo juu ya sayari husika. Sayari zilizo karibu na dunia zina amini na jua zina sura yake, na sayari zilizo mbali ya jua zina sura yake. Kwa mfano, sayari ambayo inasadikiwa ndio iko mbali kuliko yoyote inaitwa Pluto. Inaitwa nini? Pluto. Hiyo ndio iko mbali kuliko sayari yoyote kutoka lilipo jua.
Ndiyo sayari pekee ambayo tafiti za kisayansi za wanajimu ulimwenguni wanakubaliana kwamba sayari hii imefunikwa na mawingu ya sumu. Sijui naeleweka nikisema hivi? Yaani hii sayari yenyewe imefunikwa na mawingu ya nini? Ya sumu. Muda wote. Wingu zito la sumu ambalo haliwezi kutembea chombo chochote kinachoweza kutembea duniani. Yaani hata ukipiga risasi itaganda. Iko kwenye Pluto. Sayari iko mbali kabisa kule. Kwa akili ya kawaida unaweza ukaamini kama hapo kuna viumbe wanaishi. Eh? Sasa wapo Malaikatur Rahmani wanakaa hapo, kwa sababu lazima ichungwe hiyo Pluto, na malaika wapo kwa ajili ya kumsabihi nani? Yusabihu lahu ma fi samawati. Lazima wabaki viumbe maalum kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na ndiyo maana Mungu anapata jeuri ya kutuambia sisi viumbe kwamba kama hatutaki kumwabudu yeye hana shida na sisi, kwa sababu ana viumbe vingine vimekaa kwenye mazingira yanayomwabudu, mimi na wewe hatuwezi. Wanaishi kwenye mawingu ya sumu na wanamwabudu Mungu bila kumwasi. Unaishi katika hewa nzuri, unamwabudu Mungu kwa mipaka huku umechoka. Niambie, ibada ya nani beta kwa Mungu? Yangu, ya malaika? Sasa malaika kama ibada yao beta kwa Mola, unafikiri Mungu ana shida na ibada zetu? Sali kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wala usijitie ufundi. Kuna ajira unampa Mungu kwa kusali kwako. Mungu hana shida na viswala swala vyako. Na hii niliisema katika CD moja pale Zanzibar, wenzetu wa Omani na Dubai wakaitia katika caller tune. Inanisumbua hiyo. Kila kukicha watu watuambia, kuna mtu anakuja kabisa kwa kukunjia jicho ile kakasirika. Mbona we unsema kuswali swali watu hawaingii peponi, hujaziona aya? Sio unanitisha? We mvivu tu wa kudurusi Qur'ani basi. Wewe alokuambia kwa kuswali swali unaingia peponi nani? Narudia tena, peponi hamtakwenda kwa kuswali swali. Na aya ya kuingia peponi kwa kuswali swali haipo. Kama unayo niletee ya kuswali swali, niletee. Ipo aya alladhina yuqimuna, hiyo sawa. Wanaingia peponi wale wanaosimamisha sala, sio wanaoswali swali. Wanaoswali swali, Mungu anasema fawailu lilmusallin, ole wao wenye kuswali, ambao Mungu anasema swala zao zile swala zao. Wala anasema inamalizaje haya? Ambao katika swala zao wanaswali kwa kusahau sahau, wanasahau sahau. Wanaswali hawa hawaswali? Wanaoswali swala zao za kusahau sahau, wanaswali hawaswali? Nataka jibu moja lenye uhakika. Wanaswali hawaswali? Je, kwa swala hizo wanakwenda peponi? Wanakwenda waendi? Sasa ndo Mungu anasema swala hizo uendi peponi, na mimi ndo nasema kwa kuswali swali pepo hamna. Sasa kama wewe unapingana na mwenye pepo yake, we swali swali uone kama unakwenda. Maana kuna mijitu inanichukia mie. Umetuambia tukiswali swali hatuendi peponi. Uendi kweli sasa? Kwani nimesema mimi kasema Mungu? Unanitisha sasa? Kwani mimi nauza pepo? Mimi nikae hapa nikuzie pepo ninashare na Mungu katika uungu mimi? Mungu ameshasema swala ya kuswali swali, swala ya kusahau sahau, swala ya vipande vipande. Unaswali tu kwa sababu mambo yako sawa, unaswali tu kwa sababu unasubiri jambo la hela, unaswali tu kwa sababu umekosa kitu. Maana makundi yako matatu. Kuna watu wanaswali tu kwa sababu wamepata matatizo, akipata matatizo anakaa kwenye mswala mpaka unamuonea huruma. Kuna watu wanaswali tu akiwa na hela, huyu akiwa na hela yeye ibada na yeye na ibada. Kuna watu wanaswali tu kwa sababu wana malengo yao. Kuna jambo analitaka mahala, Takawe katibu wa msikiti ana swali swali apate nafasi ya kuwa katibu wa msikiti ale hela za waumini. Wapo. Sasa Mungu halipi swala za hivyo. Na ndo lengo langu katika ile CD, mabwana mnisikilize vizuri. Ndio maana nikasema huyu anayeswali hali ya kuwa hajui anachokifanya, inafikia mahala amesimama katika swala, mwizi yeye, mzinifu yeye, muuni yeye, change kavo yeye, kila kitu anafanya balaa zote yeye. Sasa swala ya hivyo haina malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili mimi na wewe tupate malipo mbele ya Mola wetu, lazima tusimamishe swala, na sio kusimama kwa maana ya kuacha. Maana kuna watu wengine wakisikia kusimamisha swala anaanza kusema tumelazimishwa tuache kuswali. Kusimamisha swala maana yake ni ile kuitilia nguvu na kuipa wajibu wake kwa wakati wake, kwa nafasi yake na kwa muda wake. Yaani wewe uswali kwa muda unaotaka swala, wala sio wewe uswali kwa muda unaotaka wewe. Kuna watu wanaswali muda wanaotaka wao. Magharibi, insha, alfajiri zote anazikusanya insha. Akikaa msikitini utafikiri mbuzi anajisaidia, pale kameteka mbili, pale kameteka tatu, pale kameteka mbili, pale kameteka nne, hizo zote hizo kamaliza, chwa chwa chwa. Akitoka pale alhamdulillah, dua ndefu, atakwenda peponi. Hakuna pepo ya hivyo, tusidanganyane hapo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumzia swala la kuumbwa kwa ulimwengu, ulimwengu ziko nyingi, isipokuwa iliyozoeleka ambayo ni maarufu ni hii ya kwetu, hii tulionayo, ambayo ina jua moja na sayari tisa zinazolizunguka jua. Lakini kama unaangalia pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba yeye Mwenyezi Mungu anawauliza makafiri kwamba hawana habari kuwa Mungu alizifanya mbingu na ardhi kuwa kitu kimoja kisha akaviambua. Wanasayansi wanakubaliana hili, wanasema kuna kitu kinaitwa monoblock, aina moja ya jiwe kubwa sana ambalo inasadikiwa lilikuwa katika hali ya mviringo kama mpira kutokana na kule kuelea angani na kuzunguka kwa spidi kali sana. Jiwe moja hili ambalo lilikuwa na mchanganyiko wa silicon, iron, calcium, carbon, carbon dioxide, bicarbonate na magnesium na makorokoro mengine, hewa ya oksijeni na mahewa mengine, lilizunguka kwa kasi katika anga mpaka likaonekana katika hali ya disc like shape, kama sahani inayopepea angani au mpira unaozunguka angani. Joto kubwa lilipojaa katika monoblock moja hilo, mlipuko ukatokea, wanaita the Big Bang. Mapande makubwa yakapasuka na kuchanika, yakawa yamejiachia na kutembea angani kwa spidi kali, ambalo kila moja lilikuwa linaelekea upande linaelekea, zote zilikuwa zinaelekea upande mmoja, lakini kila moja ikizunguka katika njia yake. Just a swim on the orbit according to law. Yani yale mapande yote yaliyopasuka kutokana na lile jiwe moja, kwa sababu yalikuwa yanazunguka kulia kwenda kushoto, yote yakajikuta yanakwenda spidi kulia kwenda kushoto baada ya kubamanduka pale, na kila kipande kilitafuta njia ya kuogelea wakati kinakimbia. Lakini ukirejea katika vitabu vya wanajimu, wataalamu wa elimu ya anga, yupo dume mmoja anaitwa Thomas T. Arney. Anaitwa nani? Thomas T. Arney. Na Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru. Hebu angalia, Mungu anawauliza watu gani? Huyu anaitwa Thomas T. Arney. Anaitwa nani? Kama we mtu wa Google unajua kukliki vyombo, nenda www pale www.google, unabonyeza search pale kwa, tumeelewana sasa. Ikishaleta majibu pale, unatumbukiza jina pale PR professor au DR, tumeelewana sasa? Tumeelewana sasa? Thomas T. Arney. E Arney inakuwa A R N Y. Tumeelewana sawa sawa? Una click tena pale kwacha.
Kuna vitu vitakuja pale ukisoma mpaka utaona kwamba wewe huna haja tena na dunia, kilichobaki unasubiri akhera tu. Ni kafiri huyo jamaa, lakini kapita vitu mpaka vinatisha. Thomas T. Arne katika maelezo yake katika third edition ya An Introduction Astronomy, mwanzo kabisa katika peji ya 27 pale, wakati anazungumzia landscape, anauzungumzia ulimwengu ulivyo katika vipimo vyake, alishuka mahala akazungumzia vipi wanaanga wanaweza kujua anga za mbali. Akatoa mfano akasema, wana astronomy, wanajimu wa mambo ya elimu ya nyota, nikisema hivi nimeeleweka sawasawa, elimu ya anga, kwa namna wanavyojitahidi kuisoma anga ni sawasawa na mtoto aliyezoea mazingira yao kisha anataka kuelezea mazingira ya mji mwingine. Natoa mfano hai sasa unielewe, yaani nataka niende na wewe vizuri. Hapa panaitwa Ole Kianga, alafu tumtafute mtoto wa darasa la 3 primary school anaishi Ole Kianga, hajawahi kufika chake mjini wala hapajui kule wapi kule mkoani, lakini anataka kuelezea historia ya Marekani na hajakaa darasani. Hali inakuwaje? Au bado sijaeleweka? Nimeeleweka? Sasa Thomas T. Arne anasema wanaanga wanapozungumzia limwengu nyingine ni sawasawa na kujifunza na kuelezea yasiyojulikana. Lakini akasema kutokana na sababu hii, kwa kutumia vyombo mbalimbali vya kitaalamu vilivyopo ulimwenguni, yani matelescope, yale madarubini makubwa ambayo linafungwa hapa duniani alafu linakwenda kuiona Pluto. Pluto ni na baadhi ya sayari zinaonekana nyakati za usiku. Pluto inaonekana mara moja tu kwa mwaka katika mzunguko wa dunia, mara moja tu. Lakini zipo kama sayari kama Mars, sayari kama Jupiter zinaonekana. Zingine zinaonekana mpaka miezi 6 kwa mwaka. Na zenyewe nyingi mara nyingi zinaonekanaga nyakati ya alfajiri ile, na zinakuwa kubwa kuliko yoyote na zina mng'ao mkali kuliko yoyote. Ziko mbali na ni kubwa sana. Bwana T. Arne anasema wanasayansi walipofanya jitihada ya kuangalia, wana jiografia, wataalamu wa mambo ya anga, walipojaribu kuangalia namna limwengu zilivyopangwa, wakasema wamekutana na moja ya maajabu ya mpangilio wa ajabu uliopangwa ulimwengu ambao hakuna mwingine anayeweza kuupanga ila yule ambaye atakuwa ana elimu ya kutosha katika kupanga vitu. Hakumtaja Mungu, lakini kaishia hapo hapo tu, yule mwenye elimu ya kutosha katika kupanga vitu.